Mtazamaji wa Faida Online TV, hapa ni Feri manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, ambapo leo tumetembelea kwa ajili ya kuweza kufuatilia hali ya kivuko hiki cha MV Kilambo. Ni kivuko ambacho kinafanya safari zake kutokea Kilambo boda kuelekea Msumbiji, nchi jirani. Lakini kivuko hiki kimekuwa ni msaada mkubwa kwa wananchi kwa sababu wanavuka kwa urahisi sana kutokea Tanzania kuelekea Msumbiji. Ndio kivuko cha urahisi na ndio kivuko ambacho kinakaribia mkoa wa Mtwara kulinganisha na kivuko kile cha Mtambaswala. Sasa kivuko kina muda mrefu tangu kiondolewe pale Kilambo kutokana na changamoto za kivuko hiki. Na tulizungumza na Temesa akatuambia kipo kwenye marekebisho. Sasa leo tumekuja hapa katika eneo la feri kwa ajili ya kuweza kufuatilia hali ya marekebisho ya kivuko hicho, na tumeambiwa kwamba tayari kimefikia hatua nzuri, muda na saa yoyote kitapelekwa Kilambo boda. Hivyo basi wananchi wa Kilambo wakae mkao wa kula kwa ajili ya kuweza kukipokea kivuko chao. Faida Online TV, watu wa field pass na hiana pasipo na bughudha. Tulienda mpaka Kilambo mara ya kwanza na kuzungumza na wananchi wakiomba serikali kufanyia kazi changamoto hiyo. Na hapa tunashuhudia mambo yanakaa vizuri, na tumezungumza na ndugu zetu wa Temesa wakituhakikishia kwamba kivuko hiki kinaenda kukamilika muda si mrefu. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Kukumbusha kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Sisi ni watu wa field, tafadhali baki nasi.
Naitwa Deogratias Ludoviki, ni mkuu wa kivuko cha MV Mafanikio hapa Mtwara. Katika kivuko cha MV Kilambo bado tunaendelea na ukarabati kwa sababu kilikuwa kimeshakamilika katika ukarabati wake, tukaanza safari, lakini tulikutana na dhoruba kali baharini na kupelekea kupata changamoto ya mlango kukatika. Tukalazimika kurudi ili kuweza kukamilisha matengenezo ya mlango huu, alafu tutaendelea vile vile na safari ya kukipeleka huko kwenye kituo chake. Ndio tupo katika hatua za mwisho hapa. Tuna kama unavyoona mlango ndio huu hapo. Mlango umeshachomwa tayari. Hapa bado kumalizia finishing ya rangi pamoja na kuweka kwenye kivuko. Baada ya hapo tutakisafirisha kuelekea Kilambo.
Mnadhani inaweza kuchukua muda gani? Sogeza kidogo juu.
Hii haitachukua muda mrefu. Hapa kuna vifaa tunasubiria, tumeagiza Dar es Salaam, manake hapa Mtwara hakuna. Kwa vitapofika tu tutaendelea na matengenezo haya, yakikamilika tutakisafirisha.
Nawaambiaje wananchi wa Kilambo ambao wanategemea kivuko hiki?
Tunahamasisha tu waendelee kutuvumilia, watusubirie kwa hamu. Kilambo tutakileta kivuko chenu na huduma itarejea kama hapo awali.